Sehemu moja ambapo wananchi wanaendelea na sherehe zao, lakini leo siku ya kazi, najua wengine pia wako katika pita pita zao nyingi tu, lakini wengi wanasubiria wakiwa na matumaini mengi tu kwamba utawala unaokuja utaweza kuhakikisha kwamba maisha yao yanaimarika. Tueleze zaidi.
Na asante sana Nimrod na Mashirima, na niseme kwamba hapo jana tulikuwa hapa kabla ya mahakama kutoa uamuzi wake, na tukaweza kuzungumza na wakazi hapa, na walikuwa wanatueleza kwamba wanangoja kwa hamu kuweza kusikia mahakama itasema vipi, na iliweza kusema, na hivi sasa tuweze kujua wao matarajio yao ni yapi. Na ukumbuke katika kaunti ya Nyeri ni kaunti ambayo ina umuhimu wa aina yake, manake sasa naibu rais mteule Rigathi Gachagua ametoka katika kaunti hii. Kwa hivyo basi ni kaunti moja ambayo labda huenda serikali hii ikaangazia kwa njia ya aina yake, na nataka tu tuweze kusikia wakazi wana yapi ya kusema kuhusu swala hilo. Tuanze nawe, nataka uniambie unaitwa nani na unieleze labda wewe una matarajio gani kuhusu ama kwa serikali ambayo itaundwa na William Ruto na Rigathi Gachagua.
Kwa majina naitwa Mariana kutoka Nyeri. Mimi nafanya taxi hapa Nyeri. First ni kucongratulate our president elect William Samoei Ruto na kushukuru Mungu kwa sababu this was a well deserved win. Na mimi ningependa serikali ya Ruto itupunguzie mafuta. Sasa kama sisi hapa tunafanya kazi ya taksi, mafuta imepanda, unapata kazi imeisha, kazi imeenda chini kwa sababu bei inapanda naye customers wanashindwa kupelekana na bei yenye sisi tunaweka. Asante sana Martin.
Naam, asante. Tupate sauti ya mwingine hapa. Nataka uniambie unaitwa nani na wewe unieleze matarajio yako kwa serikali ni gani?
Kwa majina yangu naitwa David Mathenge Kiboi. Mimi ni mkaaji wa maeneo ya Nyeri, fanya kazi ya taxi. Sasa kwangu mimi naweza first of all nipongeze kila Mkenya ya kudumisha amani. Ya pili naweza sema hii serikali yenye inakuja imeingia sasa hii, watupunguzie bei ya mafuta na chakula vile vile. Kuna watu wenye hawana labda fedha na kudumisha hiyo kitu. Yeah.
Naam, asante. Nawe nataka uniambie unaitwa nani, unieleze kwanza unahisi vipi na pia unieleze unatarajia nini kutoka kwa serikali mpya.
Mimi naitwa David Mwangi, ni dereva wa taksi hapa Nyeri. Niko na furaha sana kwa uamuzi wa koti vyenye iliamua jana, na ninashukuru sana ya vyenye walifanya kazi usiku na mchana mpaka wakaweza kumpatia William Ruto vyenye walisema yeye ndiye mshindi. Tulifurahia sana, tunaomba sana atuangalilie maslahi ya wananchi ya Hustler Nation. Hii gharama ya maisha iko juu sana, imetukalia sana, hata wengine sijui kama wanapumua. Naomba ashukishe hii bei ya mafuta juu imetukalia sana hapa Nyeri. Na ninashukuru kila Wakenya wote waliomchagua. Ninashukuru najua atakuja kufanya kazi katika nchi yetu ya Kenya. Atakuja kutubadilishia hii Kenya na abadilishe uchumi.
Sawa, asante. Nafurahia sana huyo jamaa. Tuweze tumalize nawe, nataka uniambie unaitwa nani na unieleze unahisi vipi na matarajio yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Andrew Mureithi, mkaaji wa Nyeri. Tunampongeza kwanza Rais Uhuru au Rais Ruto, manake yeye ndio tuliambiwa ashashinda. Sisi hatukumchagua, lakini sasa matarajio yetu ni makubwa sana, manake tumewekea maanani zile vitu ambayo aliahidia Wakenya. Ya kwanza unga, na siku 100 itakuwa shilingi 70. Mafuta ya petroli itakuwa shilingi 100 na shilingi 5. Tunangojea Hustler Fund, tunangojea yani ahadi zote ambazo waliweka, tunazisubiri sana. Sisi tuko on the bench ambaye ni opposition, tukimwangalia vizuri kwa macho mawili atimize hiyo. Bila hiyo hatuko pamoja.
Ni wengi ambao wako hapa wangetaka kuzungumza na labda hatuna muda, lakini hivyo ndivyo mlima inavyosema. Wengi wakisema kwamba kuna ahadi ambazo ziliweza kutolewa haswa katika wakati wa kampeni, na wanasema kwamba wangetaka kuona ahadi hizi zikiweza kutimizwa. Pia vile vile kuna ile Hustler Fund. Karibu kila mmoja ambaye amezungumza hapa ameitaja kwa sababu wanasema ina maana na itaweza kuwasaidia, lakini pia la muhimu wanasema Wakenya wameweza kudumisha amani, wakisema Kwamba ni jambo ambalo linawafurahisha. Na hivi ndivyo kaunti ya Nyeri inavyosema, eneo hili la kati linavyosema. Lakini sasa tuweze kuvuka, tuelekee huko katika kaunti ya Kisii ambapo Crispin Otieno mwenzangu yupo. Crispin, sijui ama watupata na sijui wakaazi wa Kisii wanasema vipi, wanapokea habari au uamuzi wa mahakama vipi na matarajio yao kwenda mbele ni yapi? Kazi kwako Crispin.
Shukran sana Munene, ukiwa kaunti hiyo ya Nyeri. Hapa nilipo nipo katika kaunti ya Kisii, katika barabara kuu ya Kisii kuelekea Kilgoris, ambapo hapa nipo tu na baadhi ya wakazi wa kaunti hii tuweze kuzungumza nao kuhusiana na shughuli ya hapo jana, wakati tulisikia kutoka kwake hotuba ya Rais mteule Daktari William Ruto. Vile vile tuliweza kusikia kutoka kwa rais anayeondoka Uhuru Kenyatta jinsi ambavyo walivyozungumza hapo. Nataka pia kuzungumza na wakazi hapo watuambie tu matarajio yao ni yapi. Je, jana uliweza kusikia jinsi ambavyo rais mteule aliweza kuzungumza na rais anayeondoka? Wewe unahisi vipi kama mkazi wa kaunti hii?
Asante sana Crispin. Kuanza kwa majina yangu ni Bishop Lawrence Omambia ambaye ni mwenyekiti wa Kisii County Pastors and Clergy Forum. Langu kwanza ni kushukuru mahakama yetu kwa kazi njema ambayo walifanya jana na uamuzi ambao walifanya, wacha Mungu awabariki na watende mazuri. La pili kwamba ni kazi sasa ni kwa rais wetu ambaye ni mteule ambaye ni William Samoei Ruto. Sasa imebaki sehemu yao ya kufanya kazi njema kwa sababu amekuwa akiyasema mengi wakati wa campaign. Sasa ni wakati tunataka kuona yale ambayo amekuwa akiyasema kwa matendo. Sasa ameahidi watu wengi ambao ameenda, amekuwa akiahidi wananchi kazi atakayofanyia. Na tunamwomba kwamba yale ambayo amekuwa akiahidi wananchi akayatekeleza. La pili ya kwamba tunamwomba sasa aunganishe Wakenya wote pamoja. Tumekuwa migawanyiko imekuwa mingi, sasa ni wakati wake kuunganisha Wakenya wote pamoja na afanye kazi na Wakenya wote, na hakikisha kwamba katika serikali yake kila region imeunganika ndani ili tupate uongozi ulio sawa na tuhudumiwe kwa njia iliyo safi kabisa.
Asante.
Yes.
Maoni yako ni yapi baada ya kusikiza hotuba yake rais mteule hapo jana? Ni nini ambacho ilikugusa?
Asante sana Crispin kwa sababu ya swali lako nzuri. Kwanza kwa majina naitwa Apostle Dennis Sosi kutoka hapa mji wa Kisii. Nashukuru sana kwa sababu ya ile kazi na yale mambo tuliyoyapata jana, na zaidi mno nashukuru Mungu kwa sababu ya ile amani tuliona ikitendeka katika nchi yetu ya Kenya kwa kila upande. Langu ni kusema kwamba kwa ile hotuba ya Rais mteule William Samoei Ruto ilikuwa ni hotuba nzuri, pia inaonyesha kwamba kuna kule kuleta Wakenya pamoja ili tukaweze kukuza nchi yetu na tukaweze kuinua ekonomi yetu. Na zaidi mno pia nashukuru kwa sababu ya lile ambalo tuliosikia kutoka kwa rais wetu ambaye ako sasa, ambaye ni Rais Uhuru Kenyatta, kusema kwamba ako tayari kupeana mkono kwa yule ambaye ameidhinishwa na koti, na hiyo inatuonyesha kwamba hakika Kenya tumekomaa, na lile ombi wote waliosema ni kwamba wanataka Kenya waje pamoja na tukaweze kudumisha amani yetu. Kwa hivyo Mungu abariki sana na tuwe na amani Kenya.
Asante. Tunaye kijana mwingine hapa. Wewe kama kijana kutoka kaunti, songea tu hapo. Kama kijana kutoka kaunti hii ya Kisii, matarajio yako ni yapi na uongozi upi?
Mimi kama mkaaji wa Kisii County nasema shukran. Kenya imeweza kuonyesha kwamba si lazima tulete fujo kila mwaka baada ya miaka 5. Tuliweza kuamua, koti ilituelekeza vizuri na tukaamua tukaendelea na kazi yetu. Sasa William Ruto vile amechaguliwa huko mbele, yeye ni hustler, ni driver huko mbele. Sisi kama mahustler wengine tuko chini yake, tutaendelea kuhustle ndio tuone hiyo bottom up yenye alituambia. Nashukuru sana.
Asante sana. Wakazi ni wengi hapa. Tukimalizia tu tumalizie na huyu kijana hapa, hebu tuambie matarajio yako ni yapi na uongozi mpya?
Mimi kwa majina naitwa Franklin Bichanga, mkazi wa hapa Kisii. Mimi nashukuru kwanza kwa amani iliyojaa jana baada ya kutangazwa matokeo ya urais. Sisi wengine wetu tulikuwa mrengo wa Azimio, lakini kwa sasa kwa sababu tuko na rais mteule, tutafanya kazi na yeye, na tunamwomba kitu moja, afanye kazi na magavana wa hapa Kisii ambao ni gavana wa ODM, wa Azimio, afanye kazi na serikali kuu. Sisi zote tutamsaidia. Na ile sisi tunaongojea kuona ile pesa alisema kama pesa ya Hustlers Fund, pesa ya kina mama mboga. Tunataka kusikia maneno ya CRB kama vijana ambao tumeweka karibu milioni 10. Tunataka kusikia maneno ya bodaboda, tunataka kusikia hii maneno ya CBC kama itaendelea ama itakuwa, kwa sababu tunatumia pesa mingi kama vijana kushughulikia hiyo maneno. Na mwisho nataka kuona ile maendeleo Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ameanzisha katika hii sehemu yetu ya Kisii Iendelee, isikwame baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuondoka. Nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana. Naam, tutaachia hapo kwa sasa. Ulivyosikia hapo ni kauli mseto tu kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Kisii, wengi wakiwa na matarajio si haba wakati huu ambapo wanatarajia kuanza kuona rais ama jinsi ambavyo atakavyoanza kazi rais mpya wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Ruto. Ndio kauli ya wakazi hapa tu Kisii, na kwa sasa ningependa niwapeleke hadi maeneo ya pwani aliko mwanahabari mwenza Niki Gitonga tuweze kusikia wakazi wa Kwale wanasemaje kuhusu ama matarajio yao kuhusiana na jinsi ambavyo tunatarajia kuona uongozi mpya katika taifa la Kenya. Kwako Niki, ukiwa maeneo ya Kwale.
Matarajio ya wakazi wa kaunti ya Kwale ni mengi ama ni sufufu kama vile wale wa lugha ya Kiswahili wanavyosema. Ni kwamba katika ukanda wa pwani kuna zile ahadi ambazo Rais mteule William Ruto alikuwa amezitoa kwa wenyeji wa pwani, pamoja na kule kuregesha bandari ama shughuli ama huduma za bandari ya pwani kuweza kuregeshwa katika mkoa huu wa Pwani, pamoja na ujenzi wa bandari ya Shimoni na ile kuboreshwa kwa bandari ya Lamu ni miongoni mwa masuala ambayo Rais mteule William Ruto anatarajiwa kuyatekeleza kwa wapiga kura katika kaunti sita za Pwani. Wacha nizungumze na wenyeji wa Pwani kuwaeleza ama watueleze matarajio yao ni gani. Pengine kwa kifupi, Kururushi, anza na majina yako kamili, utueleze matarajio yako ni gani. Sasa mahakama ya upeo imesema kwamba Ruto alishinda kwa njia iliyo huru na haki. Sasa ameingia kazini. Mnatarajia nini?
Mimi kwa majina yangu naitwa Juma Salim Kururushi, mkaaji wa Kwale, Diani Scheme. Matarajio yangu kwa mteule Rais William Ruto, sisi alituahidi ya kwamba kama watu wa Pwani na wa Kwale tuna shida za mashamba zetu, na shamba hizi zimechukua muda mrefu sana tunadhulumika katika hizi shamba. Na kusema kweli, rais mteule aliahidi ya kwamba atanunua hizo shamba kwa wale mabonyenye, at least watu warudi waishi maisha mazuri. Kwa naomba rais mteule kwa taadhima afanye hivyo vile ambavyo alivyoahidi. Swala lingine ni bandari ya hapa Mombasa. Akasema atarudisha bandari ya Mombasa kama ilivyokuwa. Na swala lingine ni ajira za vijana.
Acha niongee na wengine baba, tuko wengi. Asante.
Sisi vijana tuko chini sana, na alisema atafanya kazi na vijana wa chini.
Asante, asante. Mwenzako amesema ardhi, bandari, vijana. Wewe una yapi? Utaanza na majina.
Mimi kwa majina naitwa Mohamed Abdi. Yeye sisi ni watu wa bottom up. Vile vile alituahidi, tuna imani tutashirikiana na yeye na uchumi aregesha vile alisema. Alituahidi kwa uchumi ataregesha kwa bei za nafuu na kazi iendelee.
Asante. Kwa kifupi, mzee wa Shira, matarajio ni gani? Takushikia.
Kwa majina naitwa Nehemia Wachira Kariuki, mkaaji hapa Ukunda, niko hapa miaka mingi. Mimi ningetaka rais atufanyie jambo moja hii. Ukunda kwa jumla sana Kwale kuna mashamba mengi sana, lakini haya mashamba hayafanyiwi lolote kwa maana yamewekwa kule na watu fulani kama asset zao za siku za uzoni. Sasa ningetaka yule mtu afanyie chochote kwa shamba lake, apatie wale watu wanaweza kufanya jambo kama ukulima. Hapa ni pahali productive,
Ai. Endelea.
hapa ni pahali productive sana na kitu kama mahindi. Kwa hivyo tafadhali mheshimiwa, njoo tuma watu wako waangalie zile shamba asifanyi kazi mambo mwenyewe, siregeshe wale watu wanaweza kufanya hiyo kazi. Asante sana.
Asante. Haya, kwa kifupi tumalizie.
Haya, mimi kwanza matarajio yangu ni kwamba rais atatimiza yote aliyofanya, lakini hiyo yote inatakikana pia wale wenzake viongozi wao wako kwenye page moja wote. Wakiwa hivyo basi kazi itakuwa rahisi. Lakini wajue pia kwamba vijana wana matumaini makubwa na watu ambao wana maisha ya kawaida na chini wana matumaini makubwa kwa rais wetu William Samoei Ruto. Kwa hiyo jukumu kubwa ni nyinyi viongozi wengine ambao mmemzunguka, lazima mkuwe na ndoto moja na nguvu moja ya kuhakikisha mnabadilisha maisha ya Wakenya.
Asante.
Asante.
Naona watu wanazidi, lakini kwa sekunde kidogo tafadhali.
Yeah.
Huyu Masai anashika.
Kwa majina naitwa Joseph Ososo. Saa hii tuko na matarajio makubwa. Kiongozi amechaguliwa na zile ahadi zote alikuwa ametuambia, nadhani atazipata. Kwanza kabisa, bila usinitoe kwanza, ni Upande wa tumbo, chakula, sukari, nini, zile vitu aviangalie.
Asante.
Yeah, thank you.
Asante sana. Asante sana. Sasa nyinyi mtafanya, unajua nafaa niende dakika kidogo tafadhali, tafadhali.
Asante sana Radio Citizen kwa kuja maeneo haya
Sana natoka. Kifupi, sekunde chache tafadhali.
ili tuweze kuongea. Mimi ninasema ya kwamba president ashachaguliwa, lakini sisi kama watu wenyeji na wananchi tuendelee kufanya kazi, tufanye bidii, manake hakuna mtu atakuletea chakula nyumbani akuwekee juu ya meza. Ni bidii yetu ili watoto wetu wasome na Kenya iendelee mbele.
Asante.
Tunampongeza sana tu president.
Asante. Ni maoni ya wakazi wa kaunti ya Kwale. Naona kila mtu anataka kuzungumza, angalau labda aonekane na rais mteule William Ruto, lakini wakazi wa kaunti ya Kwale wanasema ardhi, bandari regeshwe, na pia vijana waweze kupata kazi, angalau maisha katika ukanda wa pwani yaweze kuendelea kama vile ipasavyo. Wacha tuelekee Collins Shitabai atueleze, je, tetesi za wenyeji katika eneo hilo ni zipi? Je, ni ardhi ama bandari?
Niki Gitonga hapa katika kaunti ya Trans Nzoia. Tetesi za wakazi wa eneo hili ni kupatikana kwa kupunguzwa kwa gharama ya maisha, na pia katika eneo hili la kaunti ya Trans Nzoia ina maskwota wengi wale wasiokuwa na ardhi, japo ardhi zipo, na wangependa pia serikali ambayo imeingia madarakani kuhakikisha kwamba gharama ya maisha inarejea, inaenda chini, na pia wale maskwota wasikose nafasi ya makazi. Na hapa niko na baadhi ya wakazi. Je, wewe rais mteule sasa ameidhinishwa na mahakama, wewe ungependa ni lipi aweze kutekeleza, ama kwa maoni yako unataka yapi yapatiwe kipaumbele katika siku zake 100 ndani ya ofisi?
Kwanza kwa majina naitwa Oyaro K Oyaro, mimi ni kiongozi wa vijana Trans Nzoia, pia mkereketo wa masuala na uongozi. Kwanza nampongeza Mheshimiwa Ruto kwa kuchaguliwa, ingawa hatukumuunga mkono, sasa amekuwa rais wetu, kwa hivyo na matarajio mengi sana kutoka kwake. Mimi kama mkaji wa Trans Nzoia, yale ambayo ningetarajia mheshimiwa tufanyie, kwanza hakikisha kwamba bei ya bidhaa muhimu kama vile unga inarudi chini, sababu wengi huko ni mahustlers, wengi hawana hilo uwezo wa kupata hiyo nini chakula, mafuta, unga irudi chini. Alafu huku Trans Nzoia, mimi kama kiongozi wa vijana, kuna mambo ambayo ningependa mheshimiwa aweze kutekeleza. Kwanza hakikishe kwamba ile window holiday tunapatiwa kama vijana ya tax window holiday, so at least wale vijana ambao tunaanza biashara ambao ni wadogo tupunguziwe. Pia kwa amesema kuna hustler funds, pia ningependa kwamba hiyo pesa iweze tufikia sisi huku chini, tuweze anza biashara ili at least tuweze inuka katika kimaisha. Pia Trans Nzoia huku we have a lot of challenges. One of the main challenge ndio umesema tuko na shida ya mashamba. Mashamba yetu yana title deeds. Kuna wakati ambao ningeomba Mheshimiwa Ruto akishirikiana na wabunge ambao wamechaguliwa wakae chini waangalie ni jinsi ambavyo watasaidia Trans Nzoia ili wananchi waweze kupata ma title deeds waweze kufanya kazi. Na mwisho, sisi kama vijana kwenye serikali ambayo imepita tulikuwa tumesauliwa kidogo. Tulikuwa tunapata kwamba wanapatia mzee kama muda huo wanasema kwamba ni kijana. Kwa hii serikali ya Mheshimiwa Ruto tungeomba kwamba vijana at least wapatiwe wizara kama tatu. Tuna wizara kama vile ya ICT, kuna wizara kama vile ya michezo. Hiyo wizara zipatiwe vijana na zinginezo, so that at least vijana tukue part of the government. Tungeshukuru sana akifanya hivyo, asanteni.
Wa mwisho, maoni yako ni gani? Ungependa nini zifanywe?
Majina yangu ni Masika Emmanuel, mmoja wapo wa viongozi wa vijana katika kaunti ya Trans Nzoia. Kitu cha kwanza nataka kusema kongole kwa rais mteule Ruto kwa kuweza kuchaguliwa na watu wengi sana katika taifa la Kenya. Sisi kama vijana tuna matarajio mengi kwake, maana ametuonesha kwamba mtu yoyote anaweza kuwa kiongozi, mtu yoyote anaweza kukuwa rais. Sisi tunataka kumwomba kitu cha kwanza ambacho tunaomba kama vijana ni aweze kuunganisha taifa la Kenya, maana tumetoka katika uchaguzi ambao umekuwa highly contested. Kwa hivyo tunaomba tu kwa heshima kubwa sana kwamba rais mteule hakikisha kwamba watu wote wa Kenya unawaleta pamoja, maana wewe ndio factor ya national unity. Na pia katika kaunti ya Trans Nzoia hapa kuna maskwata wengi na kuna mashamba mengi. Hakikisha wakati watu watakuwa wanapewa mashamba, watu wapewe haki yao. Wacha watu wa kaunti ya Trans Nzoia ndio wawe watu wa kwanza kufidiwa. Na pia vijana, maswala ya kazi, jinsi mwenzangu alivyosema, wewe ulionyesha kwamba unaweza kufanya kazi na biashara na watu wadogo. Wacha ikaonekane sasa waziwazi kwa matendo kwamba huyu mtu wa chini pia anaweza kukua katika masuala ya elimu. Wacha bursary, presidential bursary fund, wacha ikuwepo kusaidia wale watu ambao wako katika viwango vya chini.
Asante.
Hayo ni maoni ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia, haswa vijana ambao wanasema kwamba wanahitaji nafasi za kazi, gharama ya maisha irudi chini, na pia wale maskwota ambao hawajapata fursa ya kupata makazi hapa katika kaunti ya Trans Nzoia pia wapatiwe fursa. Kutoka kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, lakini nakupeleka moja kwa moja hadi kwa mwenzangu kule Makueni, Michael Mutinda. Zamu ni yako.
Naam, Collins Shitiabai, kama ulivyosema kutoka kaunti ya Trans Nzoia, hapa ni kaunti ya Makueni, kaunti nambari 17, na vile walivyosema wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia, tunataka tusikie wakazi wa kaunti ya Makueni. Kumbuka naibu rais, kama kuna kaunti ya Makueni ni kaunti moja ambayo aliweza kuzuru ama ni rais mteule kunradhi, aliweza kuzuru kaunti ya Makueni kwa mara nyingi zaidi ya mara 10 ikilinganishwa na kaunti zingine za hapa eneo hili, na aliweza kutoa ahadi nyingi vile kama vile kuhakikisha kwamba bwawa la Thwake linakamilika ili wakazi wa kaunti hii ya Makueni na eneo la Ukambani waweze kunufaika na maji, kwa sababu eneo hili linakumbwa na uhaba mkubwa wa maji. Vile vile aliweza kutoa ahadi ya kukamilisha barabara ambazo walikuwa wamezianzisha kwenye serikali yake na Uhuru Kenyatta mwaka 2017 na ambazo barabara hizo nyingi wazo hazijaisha ama hazijakamilika. Kwa hivyo tunataka tusikie wakazi wa kaunti ya Makueni waweze kuanza na kutuelezea nyinyi, kwanza maoni yenu ni yapi kuhusiana na ushindi wa William Ruto.
Kwanza nichukue fursa hii kumcongratulate president elect, ingawa si kuwa mfuasi wake, lakini asikubali kushindwa, si mshindani. Kuna zile vitu ambazo alituahidi katika siku zake 100 kwa madaraka, ndio tunatarajia aweze kuzitimiza. Tunatarajia bei ya unga within 100 days akiwa madarakani ishuke, bei ya mafuta ishuke na kurahisisha maisha ya wanadamu, I mean, common mwananchi.
Na mtusikie mwingine hapa, maoni yako ni yapi kuhusiana na zile ahadi za Rais William Ruto ambaye ni rais mteule?
Kwa majina naitwa Enoch Mulwa, mimi ni mkaji wa Kiwani, chairman boda boda. Na mi nashukuru sana kwanza kwa Bwana Ruto kuchaguliwa na Martha Koome CJ kuamua kupeana uamuzi wa busara. Hakika cha muhimu ni kushukuru na kusema ni asante, kwa sababu hakuna maneno mbaya imeendelea, maneno ya vita, na Wakenya wameelimika. Nakumbuka mwaka 2007 maneno vile ilikuwa, watu wameelimika na wakabadilika. Kwa hivyo mi nashukuru na kuambia Bwana Ruto ile vitu alituahidi, aliweza kutuahidi aweze kutimiza, kwa sababu na sisi tunamwamini, ndio maana tulimpatia kura, na mwenye alimpigia kura, mwenye hakumpigia kura, huyu ni rais wetu wa Kenya. Kwa hivyo tudumize amani na Wakenya tukae na moyo huo na amani, na tuendelee na rais mwenye ako madarakani kwa sasa hivi Bwana Kenyatta Uhuru. Asante sana kwa sababu serikali yako mmefanya vitu mingi, na kama vile vitu tulivyoahidiwa tunajua wataweza kutimiza ahadi zake. Asante.
Na jana tumemwona rais anayeondoka Uhuru Kenyatta ameweza kutoa usemi wake, na vile vile rais anaingia William Ruto pia ametoa hotuba. Ulifuatilia, labda ni mambo gani ambayo uliweza kuyaona?
Asante sana kwa majina, mimi naitwa Stan Mololo na nilifuatilia hii maneno yote tangu tuanze mambo ya elections, na nimekuwa pia katika mstari wa mbele wa kuhimiza watu wafanye uchaguzi wa amani, na pia tunashukuru mambo ya ile tuliona jana ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye alisema amekubaliana na mambo na uamuzi wa koti ya upeo, na akasema kuwa atapatiana mamlaka kwa mwenye ambaye amechaguliwa na wananchi. Hiyo ni kuonyesha uongozi wa ukomavu ambao tunataka kila mtu ambaye amepata fursa ya kuserve kwa muda fulani, wakati ukiisha mwingine achukue usukani, inakuwa ni mambo ambayo si ya kukatalia ama mambo ambayo unaona unastahili kukaa hapo. Tunashukuru Mheshimiwa Rais na tumeona ambaye amechaguliwa William Ruto ambaye tunampenda sana. Ni vizuri Mheshimiwa Rais Ruto ambaye tunamtarajia ataingia kwa mamlaka aongoze nchi kwa njia ambayo inafaa, akuwe mwaminifu kwa wananchi ambao wanatarajia awafanyie kazi, na tunataka azingatie mambo. Ukiangalia pande hii ya huku kwetu maji hakuna, barabara ni mbovu kidogo, Tunataka afanye kazi na wananchi, na tunashukuru kwa sababu kumekuwa na amani. Tunatarajia ile mambo ya inauguration tutaenda kuwa pale ndio tuhakikishe tumepata rais mpya, na tunashukuru Rais Kenyatta aende apumzike vizuri, na tunakutakia kila la heri.
Naam, asante. Ni baadhi tu ya maoni ya wakazi wa kaunti ya Makueni, hususan katika mji huu wa Kivani. Hapa wametoa kauli zao hapo, wanasema kwamba rais anaingia basi azingatie sana zile ahadi ambazo alikuwa akizunguka wakati wa kampeni na kuomba kiti, azingatie zile ahadi na kuwafanyia kazi. Kwa hivyo sina la ziada kutoka hapa kaunti ya Makueni. Basi kwanza tutawapeleka mapumzikoni, alafu baadaye Nimrod Taabu na Mashirima Kapombe wataweza kuendelea na mada yetu ya leo. Mimi ni Michael Mutinda.